Fimbo inayoregesha ndoa zilizovunjika, fimbo inayosimamisha wale ambao wametendewa maovu, kuanzia saa hii na hata kuendelea. Na kuamuru kijana uwe na utulivu, na kuamuru kuanzia saa hii uwe na utulivu wa tumbo. Haya, nataka unieleze sasa. Nataka unieleze sasa. Hii biashara unaifanyaje?
Ni nafanya na brothel. Brothel. So niko na wasichana wenye wako over 15 years to 21. Niko na 50, katikati ya 15 years na 21 years.
15 years
Na 21 hapo katikati.
Na 21 hapa katikati.
Sasa ni 15, 16, 17, 18, 19 na 20, 21.
Hawa ni watoto wadogo sana.
Sasa hao ndio nafanya biashara na wao.
Unafanya biashara na wao.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Tafadhali.
Kijana, mimi ni huwa kwa hii kazi ambao naofanya huwa napenda sana nikielekeza mtu awe na mwelekeo.
Tafadhali. Nionekanie. Nionekanie, nisamehe. Sitarudia tena.
Na mwelekeo wangu mimi hupenda sana kwa kila kazi ambao naofanya.
Sitarudia tena.
Haijalishi hata kama huyu anawashwa hati hana haki, ako na haki yake. Haijalishi hata kama wewe mwenyewe
Naomba msamaha. Tafadhali.
Ai, nisaidie, nisaidie kwanza, mimi ni uchungu.
unafanya vile, uko na haki yako. Haijalishi hata kama Jamal alikuwa mgonjwa hana haki. Jamal alikuwa mgonjwa, alikuwa na prostate cancer, amepona, alipona, Mungu alimponya. Sio heti kwa sababu alikuwa na ugonjwa ama mtu akiwa na ugonjwa aonyeshwe madharau, haiwezekani. Nataka kuambia watu pale nje, haijalishi kuwa heti wakati mpendwa wako ni mgonjwa kuwa utamuonyesha madharau.
Pole.
Na hii iendee kwa wale wetu ambao labda mnaona kuwa huyu iendekawa huyu unayetakia mabaya hata kufa, wewe utatangulia kukufa muache. Sasa nataka unieleze, kuna pesa ambazo naona zinaingia kwenye akaunti yako na Mwenyezi Mungu amenizungumzia hizi pesa hazikuji kwa njia ambao ni ya
Ai.
Nisamehe tafadhali.
Mwenyezi Mungu.
Daktari,
Jamal,
Pole.
nitakwambia ukweli.
nakuamuru kuje pande hii.
Pole.
Daktari, nitakwambia ukweli
Pole,
Jamal,
hapo. Aki,
tusamehe tafadhali,
nataka ukae hapa usikize hii.
nitakwambia ukweli, sitadanganya.
pole. Pole.
Aki, nitasema ukweli.
Jamal, kaa hapa, nataka usikize hii.
Ai.
Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa nyumba yenu ambao hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na haya mambo wakati ambao yanatendeka yamesingizia ama yamechangia mke wako kuwa mzinifu. Unanielewa? Haya ni mambo ambayo yamechangia mke wako kuwa nini? Kuwa mzinifu. Na kwa vitendo kama hii, watoto wa watu wanatumika pale nje bila wazazi kuwa na mwelekeo.
Daktari, umejuaje?
Mzazi anaona mtoto analipwa pesa kidogo, ajui mtoto anafanya nini, eh? Na uulizi mtoto anapata hizi pesa namna gani? Sasa nataka unieleze kwa njia, ninakuamuru uwe na utulivu.
Chungu.
Uchungu utaendelea, lakini uwe na utulivu. Na kama haufunguki uniambie ukweli, utaendelea kusikia uchungu zaidi.
Nasema ukweli, aki nitasema ukweli. Aki nitasema ukweli, sitanyamaza. Nitakwambia ukweli.
Brighton, utanisaidia maji na glasi ikue hapa, ama maji na chupa
Nitakwambia ukweli,
Nisamehe, mimi nisamehe.
ikue hapa hivi.
nitakwambia ukweli, nitakwambia
Nisamehe.
Sasa nataka
ukweli.
Nitaachana na mwanamke huyu
tuelewane.
Nitasema ukweli,
tafadhali, niruhusu niende.
Okay.
nitasema ukweli.
Nataka utulie.
Niruhusu niende.
Nataka uwe na utulivu ndani yako kidogo.
Tafadhali.
Kujikuna nayo na kuwashwa kwa tumbo, utaendelea kuwashwa mpaka uniambie ukweli ule ambao unataka kuelewa.
Si unipunguzie kidogo,
Mwanzo nataka uniambie
Tafadhali, tafadhali, tafadhali,
unipunguzie kidogo.
unajisikia aje? Wewe unajisikia aje?
Aki
Nieleze.
tafadhali, tafadhali,
tumbo inawaka moto,
Nimekuamuru tulia.
tafadhali.
Ehe, nini inafanya nini?
tumbo inawaka moto.
Elezea watu inawasha moto aje.
Nasikia inakatakata, ni kama kuna kisu ndani.
Unasikia inakatakata. Hiyo kisu itaendelea kukukata kwa sababu yale madharau ambao umeonyesha.
Nipunguzieni uchungu.
Ninataka iwe funzo kwa watu wengine ambao wanadharau kwa watu wao. Nataka sasa kwa huo utulivu unieleze vizuri hii kazi ambao unaofanya, hii kazi ambao unaofanya, hii kazi unaofanya, pesa zinaoingia kwa akaunti yako ni pesa ambazo si pesa nzuri. Nataka unielezee hizi pesa zinapatikana kwa njia gani?
Nitakwambia. Okay. Nitakwambia.
Pili, Lengo na madhumuni ya kudhulumu watoto wa watu, lengo lako ni nini? Tatu, ni kwa nini utendee wengine vile? Sasa nataka uanze kunieleza, uniambie daktari, hii kazi ninaifanya hivi, nafanya hivi na mapato yake ni hivi, kwa utaratibu mzuri.
Oh, yeah.
Uchungu utaendelea.
Ni uchungu.
Uchungu kadri ambavyo
Usinipunguzia hata kadogo. Wai, kai.
ni uchungu, ni uchungu.
We, sana.
Inashinda ile ya kuzaa, inashinda ya kuzaa.
Ile ya kuzaa ni tamu. Wewe.
Ndio kwa wale watu ambao wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu iwe na dharau.
Ai. Ai.
Kijana, nataka ujifundishe kwa hii. Huyu ulikuwa unasema atakusaidia, mwambie sasa akusaidie.
Nijifundisha. Hawezi nisaidia.
Mbona umetoa nguo?
Oh.
Hawezi nisaidia. Mimi hadi sijui nimejipata nimetoa.
Hiyo nguo ujue haitarudi kwa mwili wako bila wewe mwenyewe kuongea ukweli. Na sijui ni kwa nini umeambiwa usitoe hizi nguo. Ningetaka sana hizi nguo zote zitoke kwa mwili wako.
Hapana, hapana. Kwani
Sasa nataka nikuulize hivi, utaachana na huyu mama?
nitaachana naye kabisa.
Utaachana na huyu mama?
Kabisa.
Aya, ninakuamuru kuanzia saa hii. Kuanzia
Saizi.
Sai.
Saizi.
unaumwa zaidi,
Sana. Sana.
kwa utukufu niliopewa na Mwenyezi Mungu na mamlaka ya urejesho, maji haya yabadilike yawe dawa, yakaushe maumivu ndani ya huyu mama, ili niweze kufanya mazungumzo naye. Kafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba akastarehe, akaangalia kazi alizofanya akafurahi. Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Fimbo iliyogawa maji wana wa Israeli wakapita. Fimbo ambao ina uregesho, fimbo ambao inaotimiza haki, fimbo inayoregesha ndoa zilizovunjika, fimbo inayosimamisha wale ambao wametendewa maovu, kuanzia saa hii na hata kuendelea. Na kuamuru kijana uwe na utulivu, na kuamuru kuanzia saa hii uwe na utulivu wa tumbo. Haya, nataka unieleze sasa. Nataka unieleze sasa. Hii biashara unaifanyaje?
Ni nafanya na brothel. Brothel. So niko na wasichana wenye wako over 15 years to 21. Niko na 50, katikati ya 15 years na 21 years.
15 years
Na 21 hapo katikati.
na 21 hapa katikati.
Sasa ni 15, 16, 17, 18, 19 na 20, 21.
Hawa ni watoto wadogo sana.
Sasa hao ndio nafanya biashara na wao.
Unafanya biashara na wao.
Sasa
Unafanya, umefungua hoteli.
hapana. Hiyo brothel ni ya nini?
Umefungua, ngoja, nataka kujua kwa sababu umeniambia kuanzia 15 to 21.
Ni ya na
Nikijaribu kuangalia hawa watoto kuanzia 18 to 21, hawa wanaruhusiwa, washakuwa watu wazima. Lakini kuanzia 15 to 18 hawa bado ni watoto. Sijui Jamali kama unanisikiza yale ambao mke wako anaosema. Kuna wasichana ambao wana miaka 15, miaka 16, 17, 18. Hawa ni watoto ambao wanasoma na ni watoto wadogo. 18, nataka utulie, 18 to 21 ndio yendekawa wako na ID lakini bado ni
Nachukuanga wenye hawasomi.
Bado ni watoto.
watoto. Hawajui kile ambacho wanafanya. Sasa kuanzia hii 15 hawa watoto nawafanyia nini? Hebu nieleze.
Kuna video nawachukua video. Actually wako na mtu wao wenye anaweza wachukua video, lakini wako kwangu kwa nyumba. Kuna nyumba yenye nimejenga Jamal hajui. Hiyo nyumba ndio nimewaweka hapo. Hiyo nyumba ndio iko na hiyo biashara. Na nilianza kitambo sana hata tukiwa Jamal kama hajaenda ng'ambo. Hakujua.
Unajua mwanamke lazima ujipange, utafute pesa.
Ile kitu nataka kuuliza hivi, uko na nyumba umejenga, nyumba ambao inafanya biashara ya hawa watoto. Hawa watoto wanaishi pale, wanakula hapo, Unawalipa bado?
Wanakula hapo na walipa bado. Juu pesa yao yenye wanaleta ni pesa mingi.
Kwa sababu pesa yenye wanaleta ni pesa nyingi.
Mzuri.
Hebu nieleze hii kazi inafanyika aje?
Ni video na wanachukuliwa video zinatumwa huko majuu.
Video za aina gani?
Kama porn. Yaani tuseme tu ni porn.
Yaani wanacheza hizi picha za ngono. Alafu baadaye
natumia wazungu wananilipa.
Unatumia wazungu wanakulipa. Hii biashara umeifanya kwa muda gani?
Nilianza hata Jamal kabla aende ng'ambo.
Na Jamal alikuwa anajua?
Hapana, hakuwahi jua juu hajui hiyo nyumba. Actually alinitumia pesa hiyo mwaka ya kwanza ndio nilijenga hiyo nyumba.
Ndio ulijenga hiyo nyumba?
Ndio nilijenga hiyo nyumba sasa ndio ni expand company yangu.
Kwa hivyo wewe una deal na hiyo biashara ya kuuza ngono kwa wazungu.
Pesa inaingia.
Na wewe mwenyewe umeijiuza?
Hapana, mimi sijajiuza.
Kwa nini utumie watoto wengine?
Si wenye hawana kazi. Si unaona venye hii Kenya mtu kupata kazi ni ngumu. Sasa mtu anakuambia ni connect. Uko na mahali pe unamuuliza yeye mwenyewe ana agree. Akiagree sawa, hao wenye wako less 17.
Okay, hizi picha ambazo wanaocheza, wanacheza na vijana kama huyu ama wanacheza kivipi?
Hata wao wenyewe wanajichezea ama wao wana video call hao wazungu, mi pesa inaingia kwangu, mi nawatolea na walipa.
Yaani huyu msichana ana video call mzungu, mzungu anakulipa
akiwa uchi, si video call akiwa ako na nguo.
Oh, anapiga video ambao akiwa uji wa mnyama. Kisha anatumia mzungu, mzungu na yeye anakutumia pesa.
Anam sex chat.
Oh, inaitwa
ama sex video call.
Yaani video ambao ni za ngono, za mitandao.
Wanafanya video call yeye akiwa uchi, mzungu akiwa uchi huko. Wana sex chat, mi nalipwa.
Na unafurahi na hiyo kazi?
Inaleta pesa, iko na pesa poa.
Inaleta pesa Kwa watoto wa wenyewe.
Wenyewe wamekubali juu mtu anasema hana kazi. Akikubali si ni sawa, akikataa ni sawa.
Wa 15 Hata kama daktari.
Huyu mtoto wa 15 si ni mtoto mdogo?
Wa 15 si ni wenye wanakuanga street.
Huyu mtoto, oh, unawatoa street.
Eh.
Ni watoto ambao hawana wazazi ama ni watoto ambao wako na wazazi?
Mi sijui wengi, huyu mtu anakuja ananiambia naishi street juu sina mzazi. Mwingine anakuambia mi wazazi wangu waliniacha na wakaenda. Unamchukua huyo.
So unawatoa kwa street, unawaingiza hapo hivi.
Nimewapee mahali wanalala, wanakunywa, wanakula, wanaoga. Nini ingine wanataka?
Huwa wanalewa? Huwa wanalewa?
Wakitaka pombe iko huko. Mwenye anataka eh.
Wakitaka pombe iko Lakini kwako wewe mwenyewe, haya, huwa unawalipa pesa ngapi? Kwa mfano, unawalipa kwa mwezi ama unawalipa kulingana vile mtu amefanya kazi?
Commission yako venye umeng'ang'ana.
Kama mtu hajafanya biashara.
Ukianza kuogopa sasa, unajua wewe mwenye unaogopa na mwenye ako pale ako asha explore. Sasa we sitakulipa pamoja na kama ule. Kwa hivyo kila mtu ako na bei yake.
Kila mmoja ako na bei yake. Lakini wewe pesa mingi inaingia kwa akaunti yako.
Si lazima mi ndio bosi yao.
Wewe ndio bosi wao. Na unaongea ukiwa proud.
Mi ndio bosi yao.
Wewe ndio bosi yao. Haya, huyu sasa na yeye ulimtoa huko, ulimtoa kwa street ndio sasa akaingiana na wewe ama ilikuwaje mkakutana na huyu?
Huyu nilimpata kwa street pia.
Huyu ulimpata kwa street pia?
Eh. Alikuwa kwa street.
So ndio sasa ukaendelea kumtumia.
Dasi yeye alijieleza.
Yeye alijieleza.
Alafu tena bado hakuwa mdogo.
Huyu si mdogo. Kimwili ama kimiaka?
Hakuwa mdogo kimwili, yani kimwili alikuwa mrefu.
So wewe ulipenda tu ngozi yake nyeupe.
Hapana.
Na unapenda watu weupe. Hata bwana yako mimi naona ni mweupe.
Si unaona hadi mimi mwenyewe ni mweusi.
So unapenda ngozi nyeupe. Kwa nini utafute mtoto?
Mna match.
Kwa nini utafute mtoto?
Mimi nilikuwa najua Jamal ako infertile.
Na uliongea na yeye kama ametibiwa ama hajatibiwa?
Na Hajaniambia kama ametibiwa ama hajatibiwa, tulikuwa tunaongea na yeye.
So lengo lako na huyu kuwa kijana ni kuwa ulikuwa unataka mtoto ama ulikuwa unafanya kwa sababu ya ile sex pressure?
Sasa ilikuwa sex pleasure, alafu Jamal akikuja afike Kenya, siku yenye angefika tu.
Si mi najua yeye ako infertile. Si mi ningechukua huyu.
Ungechukua sasa Hii ndoa ingeendelea na Jamal ama ingevunjika?
Anipe mtoto. Yenye inge happen juu sasa mimi siwezi zeeka kama sina mtoto.
Sasa Ndio huwezi zeeka kama una mtoto. Lako wewe unafanya kwa sababu ya mtoto ama ulikuwa unafanya kwa sababu unapenda ufanye na vijana kama hawa?
Mimi nilikuwa nataka mtoto for one.
Haya, na hawa wanaume wengine?
Hao si ni pleasure tu.
Hao ni pleasure. Lakini huyu ndio ambao unataka.
Huyu ndo nilikuwa nataka.
Akuzalishe.
Nimejaribu kuongea na Jamal.
Kijana, umesikia yale ambao wanaofanyika?
Nimesikia yote.
Unajua kuna magonjwa?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Umeijiuliza haya magonjwa yameletwa kwa sababu ya nini?
Ndio. Naam.
Umeitembea kwa hospitali?
Yes, nimetembea.
Umeiona sasa?
Nimeona.
Huo ukienda kwa hospitali unaona nini?
Magonjwa zingine hazina matibabu.
Magonjwa zingine ambazo haziwezi fanya nini?
Hazina tiba.
Hazina tiba. Unasikia huyu mzee alikuwa na ugonjwa gani?
Prostate cancer.
Urudia tena.
Prostate cancer.
Hiyo kansa ni ya nini?
Kukosa nguvu za kiume.
Kukosa nguvu za kiume. Yeye alipona. Leo hii huyu ukipatwa na huu ugonjwa utapona?
Sitapona.
Hautapona.
Sitapona.
Ukipatwa na huu ugonjwa hautapona. Na kwa nini ucheze na mwanamke wa wenyewe ambaye unajua huyu mwanamke ameolewa na nyumba si yake?
Jua alikuwa amenidanganya na pesa kidogo, nikaona acha tu nimkubali.
Alikudanganya na pesa kidogo.
Naam.
Na hata jana baada ya kukuambia kuwa usirudiane na mwanamke wa wenyewe, bado ulienda hapo.
Tafadhali, naomba msamaha.
Hmm?
Nisamehe.
Uli?
Naomba msamaha.
Unaomba msamaha.
Naam.
Ili ufanye nini sasa? Umesikia hii biashara yenye huyu mama anaendeleza?
Nimesikia.
Umesikia anauza watoto wadogo. Anauza video zao za ngono kwa wazungu. Anafaidika na pesa. Hizi pesa unaotumia unasikia zinatoka kwa kitu gani?
Kwa brother.
Ingekuwa ni dadako anatumika kuuzwa, alafu hizo pesa ukuje kulipwa, ungefurahi?
Singefurahi.
Ungefurahi?
Singefurahi.
Ungefurahi?
Singefurahi.
Haungefurahi. Wakati nimewapata mnaondoka pale, mmeshikana kwa madharau, kiburi. Sasa nataka mshikane muondoke hivi, unaweza?
Siwezi.
Hapana.
Utaweza sasa kushikana muondoke vile mlikuwa mnaondoka?
Hapana.
Hapana.
Tafadhali.
Unajua bado hasira yangu haijapungua.
Tafadhali, tafadhali.
Hasira yangu bado haijapungua.
Tafadhali. Aki tafadhali tusamehe.
Ni kwa nini uamue kutendea watoto wa wenyewe unyama kama huo?
Ni venye sasa wanasema wanatafuta kazi. Sasa mtu akikuja kwangu anatafuta kazi.
Mtu akitafuta kazi, huwezi mtafutia kazi ambayo inayoaminika. Na wazazi mko pale nje. Umeikaa ukajiuliza mtoto wako anafanya kazi gani Nairobi? Umeikaa ukajiuliza mtoto wako mahali aliko ni kazi aina gani anayoifanya? Pesa mtoto wako anaokutumia zinapatikana kwa njia gani? Tafadhali wazazi pia, ijapokuwa hawa watoto ndio wameokotwa kwa street, lakini huyu mtoto ana watu, ana wazazi. Jiulize huyu mtoto ni nini hiki anachofanya ndiye anitumie hizi hela, kwa sababu haya anayosema wengi si ati wametoka kwa street, ni wale wasichana ambao wanaenda kujiuza pale na wanadanganywa kwa sababu ameambiwa atapatiwa accommodation, atapatiwa chakula, anajipata ameingia katika mazingira ambao ni ya utatanishi. Mtu kusimama kwenye kamera na kuanza kutoa nguo zake na kujiuza mbele ya mzungu mwenye hujui, eti kwa sababu ya pesa, na zile pesa unaopata, hizo pesa asiingii kwa mfuko wako, zinaingia kwa mfuko wa mwanamke ambaye ni katili, mwanamke ambaye ana madharau kwa mume wake, mwanamke ambaye ni mpotofu anayepotoza vijana. Kwa kitendo kama hicho ambacho umetenda, hautapata amani.
Nisamehe tafadhali.
Hautapata amani.
Tafadhali, tafadhali yake.
Kwa kitendo ambacho kijana ambao
Tafadhali nitasimamisha hiyo kazi,
Tafadhali, tafadhali.
umefanya, kwa kitendo kijana
nitasimamisha hiyo kazi.
Tafadhali,
ambao
Tafadhali
hapana, hapana.
uliofanya jana, mimi nimekupona kwa sababu ya huruma wangu,
nitasimamisha hiyo kazi, nitaisimamisha
I'm sorry.
hiyo kazi, nitaisimamisha.
I'm sorry, I'm sorry.
nikakurudishia ume wako. Jana pale kwa kitanda ulizimika ama hukuzimika?
Tafadhali. Alizima.
Alizimika.
Ndio.
Huyu kijana alizimika akiwa juu yako, alizima akiwa juu yako, eh?
Alizima.
Baadaye tena ukamrudisha.
Tulikuwa tunakuja kuongea.
Hiyo ni dharau ya aina gani ambao uko na mume wako?
Kwa tumekuja tu kuongea pekee, hakuna kitu ingine.
Nataka nieleze wamama pale nje, hata kama unadharau mume wako,
Tafadhali.
na hii imechangia kwa visa ambao tunaoona kwenye mitandao kuwa mwanaume amechukua kisu ama amechukua petroli akachoma nyumba nzima. Sijui Bwana Brighton kama umesikia visa kama hivyo. Ni madharau kama haya wamama ambao wanaofanya.
Ukisikia mwanaume amechukua petroli akamwagia nyumba nzima akachoma, ni vitu kama hii, dharau kama hii. Ukisikia mwanaume amechukua sumu akaamua kujimaliza, na kama mtoto ako pale akaamua kumaliza, ni kwa sababu ya dharau kama hizi. Lakini isifikie hapo hivi. Kwa sasa mko na solution. Tafuta Dr. Ondigo upate usaidizi wako. Tafuta Daktari Ondigo upate mwelekeo. Ninapatikana pale kwa WhatsApp, namba yangu iko pale. Na ukiona umenitafuta sijajibu, tafuta Bwana Brighton, huyu kijana wangu mdogo hapa hivi, akusaidie namba yangu uweze kusaidika. Usije ukafanya vitu ambavyo mwishowe utaanza kujilaumu. Kijana kama huyu, jana ningemruhusu aende kwa nyumba peke yake, angedunga huyu kijana kisu na labda uwe huyu mama. Sasa hii angekuwa labda ako polisi, amefungwa kwa sababu ameua kijana ambaye amepatikana ndani ya nyumba yake. Kama singefanya mwelekeo niende na yeye, saa hii wewe kijana ungekuwa mauti, ungekuwa mochari. Ni uongo?
Ni kweli.
Wewe angalia hii mwili ikupate kwa nyumba yako, kwa nyumba yake, uko juu ya mwanamke wake, unafikiri atakufanyia nini?
Ingeniua.
Angekuua. Na hapo umesahau. Ndio ujue kuwa wakati mwingine wanaume huwa tunabebewa akili na wanawake. Umejisahau tu mara moja, tena unajipata mbele yake. Jamal, simama.
Jamal.
Nataka uangalie hii mwili na wewe. Hii mwili ikikushika, unafikiri utapumua?
Sitapumua.
Eh?
Sitapumua.
Hii mwili ikikushika vizuri, kijana, unafikiri utapumua? Akupate kwa bedroom yake vile ambavyo alikupata, arudi kitchen achukue kisu, unafikiri utakuwa hai?
Sitakuwa hai. Angekuwa ameniua.
Kwa nini unacheza na uhai wako?
Pole.
We mama, mbona unacheza na uhai wa huyu kijana?
Pole.
Nilikuwa nimemuita leo tukuje tuongee.
Haya, ulikuwa umemuita leo mkuje muongee.
Eh.
Hebu nieleze ni nini ambacho ulikuwa umemuitia? Ulikuwa umemuita muongee aje? Kijana, keti hapa. Keti hapa.
Nilikuwa nataka akuje tuongee. Juu nilikueleza tu Jamal anakuanga infertile.
Okay. Sasa umesikia Jamal, hiyo magonjwa ambayo ulikuwa umemwekea amepona, ambao unasema kuwa ilikuwa inasababisha umcheat.
So
Bado huyu kijana unamtakia nini?
sikujua kama amepona.
Hukujua kama amepona.
Eh.
Saa hii unataka Jamal afanyie nini huyu kijana ama akufanyie nini?
Amwachane tu aende, asimfanyie kitu yoyote.
Ndio. Acha tu niende.
Na mi hadi mi hiyo kazi nitafunga, nitaachana nayo.
Tafadhali acha tu niondoke.
Nitaachana tu nayo.
Nitoke hapa. Tafadhali.
Utaachana uache nayo.
Tafadhali.
Nitaachana nayo.
Unajua mimi sijakuja hapa kuhukumu kazi yako.
Nitafunga hiyo nyumba.
Mimi nimekuja hapa, huyu mtoto unayetumia afanye hizi biashara ambao ni ya kujiuza kwa wasungu, na malipo yake inakuja ikiwa kama inakuja kwa wingi, lakini wingi ule wewe unauchukua, huyu mtoto unamlipa peanut.
Nitafunga hiyo nyumba.
Wewe unaendelea kufaidika na faida ya hiyo pesa ndio hii inayotumika kwa vijana wadogo. Mimi sijaingilia hiyo biashara. Mimi ile kitu ambao nataka ni huyu mtoto apate haki yake, huyu kijana apate haki yake, wewe upate haki yako, Jamal apate haki yake.